Ukraine has condemned what it said is a lack of progress in creating a tribunal to prosecute Russian leaders and transfer frozen Russian assets.
Ukraine imelaani kile ilichosema ni ukosefu wa maendeleo katika kuunda mahakama ya kuwafungulia mashtaka viongozi wa Urusi na kuhamisha mali za Urusi zilizozuiliwa.
"Unfortunately, we are in a kind of deadlock on both because we have divisions on the first issue and there is clearly a lack of will on the second issue, Ukrainian Foreign Minister Dmytro Kuleba said.
Kwa bahati mbaya, tuko katika aina fulani ya mkwamo kwa pande zote mbili kwa sababu tuna mgawanyiko katika suala la kwanza na ni wazi kwamba kuna ukosefu wa nia katika suala la pili, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba alisema.
He said the G7 group supported a hybrid tribunal which would be based on Ukrainian legislation.
Alisema kundi la G7 liliunga mkono mahakama ya mseto ambayo itazingatia sheria za Ukraine.
This would make trying Russian President Vladimir Putin, Prime Minister Mikhail Mishustin or Foreign Minister Sergei Lavrov possible, whereas they would be immune otherwise.
Hii ingefanya rais wa Urusi Vladimir Putin, waziri Mkuu Mikhail Mishustin na waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov kushtakiwa iwezekanavyo.
"It's impossible to explain to Ukrainians that we could have a tribunal without Putin on the defendant's bench, Ukraine's Prosecutor General Andriy Kostin said.
Haiwezekani kuwaeleza wananchi wa Ukraine kwamba tunaweza kuwa na mahakama bila Putin kwenye benchi la mshtakiwa, mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine Andriy Kostin alisema.
Meanwhile, Kyiv Mayor Vitali Klitschko said Ukrainian air defense systems were engaged in repelling a Russian aerial attack on the capital. Ukraine has condemned what it said is a lack of progress in creating a tribunal to prosecute Russian leaders and transfer frozen Russian assets.
Wakati huo huo, meya wa Kiev Vitali Klitschko alisema mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine ilijishughulisha na kuzima shambulio la anga la Urusi kwenye mji mkuu.
"Unfortunately, we are in a kind of deadlock we have divisions on